Beef iliyokuweko kati yake Davido na msanii Wizkid imeweza kufikia tamati kule nchini Nigeria. Hii ni baada ya video fulani kuweza kwenda viral, na katika video hiyo tukaweza kumwona Davido pamoja na Wizkid wakiweza kusalimiana na kukumbatiana kwa furaha. Hii ni baada ya beef iliyokuwemo kati yao kwa muda mrefu mapema mwaka jana, na wasanii hao wote wawili ni wasanii na ambao wanafanya vizuri sana katika kazi yao ama katika industry ya mziki nchini Nigeria na worldwide. Na Wizkid ni mtu ambaye ameweza kutoa ngoma nyingi mapema mwaka jana, ambapo ngoma zake zimeweza kufanya vizuri sana. Hata hivyo, Davido pia aliweza kufanya kazi nzuri sana mwaka jana, lakini kulikuwa na beef na ambayo inaendelea kati yao, na beef hiyo imeweza kutangazwa ya kuwa imeweza kufikia tamati, na hii ilionekana dhahiri katika video na ambayo imeweza kuonekana kuwa Davido pamoja na Wizkid wakiweza kukumbatiana. Hata hivyo, katika social media pages zao kuna mafans ama mashabiki na ambao walikuja kucomment wakionyesha furaha yao kwa wasanii hao wawili kuweza kureconcile ama kurudiana na kuwa marafiki kwa mara nyingine. Kuna huyu mmoja ambaye anajiita Prize ambaye alienda akicomment, "Peace will reign in the country now abi," ambapo anamaanisha kuwa amani itakuwemo katika nchi ile ya Nigeria kwa sasa. Na H-Code ana comment akisema, "Now go park your bicycle of wahala." Na Mr B9 ana comment akisema, "Tell us say you no go cause wahala between them again," anamaanisha kuwa hakutakuwa na bifu nyingine yoyote kati yao tena, kwani video hiyo imeonyesha kuwa wameweza kukumbatiana na huenda kusiwe na matatizo yoyote hapo mbeleni. Na Esan Zainab ana comment akisema, "I hope fans will rest now." Na mwingine hapa kwa jina la Lose Weight with Benta ana comment akisema, "Wizkid's hug look so real, let love lead." Mr Lil Gaga hapa mnasema, "More love less ego, 2022 una must show love thanks to Portable." Ningeomba pia uweze kucomment hapo chini katika comment section ili upate kunijuza unafikiria nini kuhusiana kurudiana kwake Davido na msanii Wizkid.